Kuzimu haiwapigi wale wanaosimama bado, ni wale wanaoenda mbali pekee. Umewahi kuona kwamba vita kubwa zaidi, mapambano magumu zaidi, shinikizo ambazo zinaonekana kuwa haziwezi kuvumiliwa, karibu kila mara hutokea unapoamua kuondoka mahali pako, unapochagua kusonga mbele, kukua, kwenda zaidi ya ulivyowahi kuwa. Inaonekana kama kuzimu ina rada, picha ambayo inawafungia wale tu wanaokataa kukubali vilio, wale ambao wanabaki kukwama katika sehemu moja, vizuri katika eneo lao la faraja, hawajisikii uzito wa mashambulizi. Lakini unapoamua kupenya, kwenda mbali zaidi, kutafuta kusudi kubwa zaidi, hapo ndipo adui anapoinuka dhidi yako kwa nguvu zake zote. Hii si bahati mbaya, ni sheria ya kiroho ambayo wachache wanaielewa, lakini ambayo iko wazi katika maandiko na katika uzoefu wa wale wanaotembea na Mungu. Kuzimu haipotezi wakati kwa wale ambao hawana tishio lolote. Haiwekezi nishati kwa wale ambao hawana ujasiri wa kukua. Wale wanaosimama, hata kama wamekosea, wako kimya sana wasisumbuliwe. Lakini wale wanaochagua kuhama, kupinga hali ilivyo sasa na kuvunja vizuizi, huwa walengwa. Na hiyo ndio sababu mapambano yanatokea. Sio kukuangamiza, bali kukujaribu na kukuimarisha. Unapoamua kujinasua kutoka kwa hali mbaya, adui anajua unaenda mbali sana. Anahisi hatari, kwa sababu ushindi wako hautaathiri maisha yako tu, bali pia maisha yanayokuzunguka. Safari yako kuelekea mwito wa Mungu ni changamoto ya moja kwa moja kwa nguvu za uovu zinazotaka kuweka kila kitu jinsi kilivyo. Ukuaji wa kiroho, mabadiliko ya kibinafsi na utafutaji wa kusudi na utume ni vitisho kwa ufalme wa giza. Kwa hiyo, ukubwa wa mashambulizi huongezeka kwa usahihi wakati unapoanza kufanya maendeleo ya kweli. Lakini ni muhimu kuelewa kwamba mashambulizi haya, hata kama yanaweza kuonekana kuwa magumu, yana kusudi. Sio adhabu au dalili za kukataliwa na Mungu, bali ni uthibitisho kwamba uko kwenye njia iliyo sawa. Mungu anaruhusu adui akushambulie kwa sababu anajua uwezo ulio ndani yako. Anajua wewe si sawa tena na hapo awali. Unakuwa unakomaa, unakaribia hatima aliyopanga. Na katika mchakato huo, mapambano yanaonekana kukuimarisha, kuimarisha imani yako, kukufundisha kumtegemea zaidi. Katika Biblia tunapata mifano mingi ya hili. Yosefu ambaye aliuzwa na ndugu zake na kukaa gerezani kwa miaka mingi, lakini kwa wakati ufao alisimama ili kuokoa taifa. Musa ambaye alikabiliwa na kukataliwa, mateso na mashaka, lakini alichaguliwa kuwaweka huru watu wa Israeli. Yesu mwenyewe ambaye alijaribiwa jangwani, aliteswa, kusalitiwa na alisulubishwa, lakini alishinda kifo ili kufungua njia ya wokovu. Wanaume hawa wote walikuwa na wito wenye nguvu, na wote walikabili mashambulizi makali kwa sababu walikuwa wanaenda mbali sana. Kuzimu haishambulii wale wanaosimama tuli, kwa sababu wale wanaosimama bado hawana hatari. Inertia ni ya kustarehesha kwa nguvu za giza, kwani huwaweka watu katika mizunguko ya hali ya wastani, hofu na vilio. Lakini wale wanaoamua kusonga mbele, kuchukua hatua, kubadilika, hao ndio walengwa. Kwa hiyo, unapohisi matatizo yanaongezeka, majaribu yanakuwa na nguvu zaidi, matatizo yanaonekana kuongezeka, ujue kwamba hii ni ishara kwamba unaenda mbali sana kwa kupenda kwa adui. Anajaribu kukuzuia, lakini huwezi kuacha. Vita hivi sio tu dhidi ya ulimwengu au watu wanaokuzunguka. Ni vita vya kiroho. Ni vita isiyoonekana ambayo hufanyika katika ulimwengu wa mbinguni na inaonekana katika ulimwengu wa mwili. Mtume Paulo anatukumbusha kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na watawala wa giza. Kwa maneno mengine, kila kikwazo, kila mashambulizi unayokabiliana nayo ni onyesho la pambano hili la kiroho. Na ili kushinda, unahitaji kuelewa kwamba harakati ni muhimu. Kusimama tuli kuna maanisha kupoteza ardhi, kutoa nafasi kwa adui. Lakini kusonga mbele hata katikati ya shida inamaanisha kushinda. Mara nyingi hofu, ukosefu wa usalama Na uchovu hujaribu kutulemaza. Adui anajua hili na hutumia kila anachoweza kukufanya ukate tamaa. Anapanda mashaka akilini mwako, anajaribu kukushawishi kwamba huna uwezo, kwamba mateso hayafai, kwamba ni bora kukaa mahali ulipo vizuri katika eneo lako la usalama. Lakini ukweli ni kwamba hakuna anayekua kwa kusimama tuli. Hakuna anayetimiza kusudi la Mungu kwa kuridhika. Inachukua ujasiri kukabiliana na maumivu ya kukua, mapambano ya mabadiliko, usumbufu wa mabadiliko. Kusonga mbele kunamaanisha kuondoka mahali ambapo hakuna mtu anayekutambua na kwenda mahali ambapo Mungu anataka kukutumia kuleta mabadiliko. Inamaanisha kukabiliana na hofu, kushinda majeraha, kuacha tabia za zamani na humiza. Lakini ni katika maumivu haya kwamba Mungu anafanya kazi kuleta kitu kipya katika maisha. Ni katika maumivu haya ndipo unakuwa mtu mwenye nguvu zaidi, aliye tayari zaidi, mwenye ujasiri zaidi wa kubeba baraka na majukumu yaliyo mbele. Zaidi ya hayo, kusonga mbele ni tendo la imani. Hujui ni nini hasa kilicho mbele yako, lakini unachagua kusonga mbele hata hivyo. Na imani hii ndiyo inayomsumbua adui, kwa sababu kuzimu huwaogopa wale wanaomtumaini Mungu na kuendelea kusonga mbele hata wakati kila kitu kinaonekana kuwa dhidi yao. Anajua hawa ndio wanaoweza kuguza mambo, wanaoweza kutengeneza njia, wanaoweza kubadilisha hali halisi. Kwa hivyo, ikiwa unakabiliwa na matatizo, unahisi kushambuliwa, uchovu au kukata tamaa, fahamu kuwa hii ni sehemu ya mchakato. Sio ishara kwamba umeshindwa, wala si kwamba Mungu amekuacha. Ni ishara kwamba unaenda mbali sana na adui asiweze kupenda. Anajaribu kukuzuia, lakini una nguvu za Mungu za kupinga. Hauko peke yako kwenye safari hii. Maombi, neno na ushirika na Mungu ni silaha unazopaswa kuendelea kusonga mbele. Yanaimarisha imani yako, yanafanya upya tumaini lako na kuleta amani moyoni mwako. Usiruhusu hofu ikuzuie, usiruhusu maumivu kukuzuia kukua. Kila hatua unayopiga kuelekea wito wako ni ushindi dhidi ya nguvu zinazotaka kukurudisha nyuma. Kumbuka, kuzimu haina nguvu juu ya wale wanaomtegemea Mungu na kusonga mbele. Inaweza tu kushambulia wale wanaojaribu kwenda mbali, kwa sababu inatambua kwamba wao ni tishio kwa ufalme wake. Kwa hiyo, simameni imara, endeleeni kutembea, kwa maana thawabu ambayo Mungu anayo kwenu ni kubwa zaidi kuliko mapambano yoyote. Na ikiwa leo umekwama, hujui pa kwenda, omba Mungu akupe mwelekeo. Atakuonyesha njia, atakupa nguvu ya kuchukua hatua ya kwanza. Kwa sababu mwaliko wa Mungu ni kwa maisha ya utele, safari ya ushindi, kwenye hatima ya utukufu. Lakini ili kufika huko, unapaswa kuhama. Usisahau kamwe, kuzimu haishambulii wale wanaosimama, ni wale tu wanaoenda mbali. Kwa hiyo inuka, endelea na umruhusu Mungu akuongoze kila hatua yako. Bora zaidi bado zinakuja, na uliumbwa kushinda. Ikiwa ujumbe huu uligusa moyo wako, usiruhusu kupita. Jiunge na kituo sasa na uwashe kengele ili kupokea maudhui zaidi yatakayoimarisha imani yako na kubadilisha maisha yako. Na ninataka kusikia kutoka kwako. Ni changamoto gani kubwa unayokumbana nayo kwenye safari hii? Toa maoni hapa chini ili tuweze kuunda jumuiya ya usaidizi na kushinda changamoto pamoja. Kumbuka, hauko peke yako. Hebu tuwe imara, tukisonga mbele zaidi kuelekea ushindi ambao Mungu ametuandalia.